Jamaa alikuja, huyo askari, kama kawaida yake anakuja anatuchezesha hapo anaenda. Siku alikuja akanipata nikiwa peke yangu kwa nyumba, alinishika kwa nguvu akanibaka nikiwa na miaka 13. Basi kuanzia hapo, maanake ni mara ya kwanza, ni jambo la kwanza, ni tendo la kwanza liliniuma sana, nikasononeka sana, nikaumia sana, maanake yeye mwenyewe ni mtu mzima, mimi ni mtoto. Basi nilikaa nikaugua kwa hiyo nyumba, nikakaa wiki ya kwanza sijaenda shule, ya pili nimeanza kupata nafuu, nikaenda shule, lakini bado sitembei vizuri. Haya, hata kujihudumia mwenyewe, pengine kujisafisha nini sijui, karibu nioze kwa nyumba. Lakini hata sister yangu sikumwambia, manake nilikuwa muoga sana. Mi tangu nikiwa mdogo nilikuwa muoga sana, muoga hata kiasi ya kuwa siwezi nikajieleza kwa mtu.
Karibu kwenye Tales by Titus 254. Hadithi zinaanza. Make sure kwamba umesubscribe, umelike, umecomment na umeshare show iweze kuendea vijana wengi mitaa ya mabanda Kenya na hadi kule nje ya nchi. Si mwingine bali ni Titus Lusega nikikwambia karibu kwenye Tales by Titus 254. Hadithi inaanza moja kwa moja hadi Garissa.
Karibu sana kwenye Tales by Titus 254, home of amazing stories. Tunashukuru sana leo hii umeweza kututembelea. Tumekuwa tukiona hadithi yako, tumekuwa tukisikia hadithi yako. Kwa kweli ni wakati wako kuweza tu kutuelezea mahali umezaliwa, ukalelewa, masomo na kuhusiana tu na maisha yako jinsi yamekuwa tangia utoto hadi mahali umefika. Karibu sana.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Rukia Golicha Boru, nimezaliwa Marsabit Central, ni mzaliwa wa kijiji kinaitwa Manyatadurie. Kulelewa nimelelewa pale pale. Nilizaliwa tu na wazazi wawili kama wengine. Baba na mama walikuja wakatengana wakaachana, tukiwa tu, mimi kwanza nikiwa mdogo, na tumezaliwa wasichana wawili kwa upande wa mamangu. Baba lakini alikuwa ameoa bibi watatu. Alikuwa na wa kwanza alimuoa akamzalia mtoto mmoja akamwacha, wa pili ni mamangu ambaye alimzalia wasichana wawili akamwacha akaoa watatu. Watatu sasa ndo aliishi naye, alimzalia watoto wawili, bahati mbaya mmoja alipasa akabaki na wawili, msichana na mvulana. Kwa hivyo mimi nimezaliwa kwa familia ya wamama watatu, na mimi ndo mtoto wa mama wa pili, tena mtoto wa pili ambaye ni kitinda mimba wa mama wa pili. Na baada ya babangu na mamangu kuachana, waliachana hata nikiwa sina fahamu. Mama aliamua tu kuishi na sisi akiwa peke yake. Mamangu ni kabila inaitwa Somali, kabila ya Somali sub-tribe inaitwa Gari, ni mtu kutoka Mandera. Kwa hivyo naye Marsabit bado ni mgeni, hana mtu wake yeyote yule isipokuwa watoto wake hawa wawili tu. Aliamua kupata shida na sisi, aliamua kutulea kadri ya uwezo wake, maana yake hata uwezo wa maana hana. Kuwa na uwezo ni mtu kuwa na mali. Tayari baba ameshamfukuza, ameoa bibi mwingine, na yeye alienda penye alienda naye akaenda akaolewa na mzee mwingine. Sasa maisha yetu ilikuwa tu sasa ni hivi hivi tu, mara huku kwa baba, tukishindwa na mateso zaidi tunakimbilia kwa mama. Tukikaa kwa mama zaidi, huyo mzee naye hatutaki, anatushika hata mikono hivi, anaturudisha kwa baba yetu. Na kwa baba sasa ndio huyo mama wa kambo naye alikuwa, siwezi sema ni mbaya, manake hakuna mama wa kambo ambaye ni mzuri, na huyu hata amejitahidi sana, manake tulijaribu hata kuishi naye na alijaribu sana kuishi na sisi. Kwa hiyo siwezi nikamlaumu sana, manake bado ni mama yangu. Tulikuwa tunatembea tu kati ya mama wa kambo na mama yetu mzazi. Baba naye majukumu alikuwa anatoa kabisa. Baba yetu alikuwa ni baba wa maana sana, licha ya mama na baba kuachana, na mara mingi hawezi akajua Tukibaki na mama wa kambo tunafanyiwa lini, lakini alikuwa anajikaza kadri ya uwezo wake kabisa. Anatulinda. Baba yetu alikuwa ni mtu mzima wakati hata ametuzaa. Alikuwa anatupenda kawaida. Kwa hivyo alikuwa anafanya kila namna aturidhishe. Hata hakuwa anataka tukae kwa huyo mama yetu, maanake alikuwa ameolewa na mtu mwingine. Kwa hivyo mara mingi mara tunaenda kwa mama, mara tunaenda kwa baba, hivyo tu tunazunguka hapo katikati. Kwa bahati mbaya babangu alikuja akaaga nikiwa na miaka 7. Sasa shida si ile ya kwanza, ni saa hii sasa. Hatuna mahali pa kukimbilia. Baba naye ndio huyo huyo baba wa kambo naye anatutesa. Tumepata shida sana mpaka hata saa zingine tunaenda tunalala kwa shamba za watu. Tunaenda kwa misitu hata tunalala. Mimi na sister yangu hata tuliwahi enda kukaa kwa hoteli, tukaitisha chakula kama ambao watu wako na pesa, tukakula. Sasa hoteli iko na milango miwili. Tulikula hoteli ya tulikaa chini tukaitisha chakula vizuri tukakula. Manake nyumbani tumefukuzwa na baba wa kambo. Baba yetu sasa hivi amekufa. Mama wa kambo naye ameshaondoka akaolewa na mtu mwingine. Tukaenda tukakaa kwa hoteli tukakula. Tukajifanya tumeitisha ni kama tuko na pesa. Tulipokula kuna side ya nyuma pia kuna mlango. Tulitokea na pale tukahepa. Maana yake hata usiku tulikuwa tumelala na njaa. Asubuhi ndio tumeshinda hivyo hivyo. Mchana ndio tumeenda kula. Bahati mbaya hata huyo mama alipogundua tu akasema, "A, hawa watoto mimi naelewa shida zao," akatuacha. Tukakimbia. Tukaenda tukapatana huyo baba kwa barabara, huyo baba wetu wa kambo. Mwenyewe ni mtu na pesa yake, akitoka hata kwa nyumba bado anaenda kwa hoteli anakula. Mzee na kitambi chake kabisa. Sasa alienda, tukapatana kwa barabara mpaka hata alinichapa na bakora kwa mgongo. Tukakimbia na mimi sasa kwa maisha yetu alikuwa na shida shida mpaka hata mama aliamua kuachana na huyo mzee, akaamua kukaa na sisi. Lakini sasa kwa boma hata alikuwa amefukuzwa. Boma yenyewe ni ya mama. Mama ndo alihangaika kutafuta hiyo msaada mpaka alinunuliwa ploti na mfadhili mwingine, ilikuwa ni sponsor fulani ilikuwa inaitwa CCF. Ndio ilimnunulia mama ploti kwa sababu ya sponsor huyo sister yangu mkubwa. Na akajengewa nyumba na wanakijiji. Jamii ilipanga tu ikamjengea nyumba, lakini baba alimtoa kwa hiyo boma, akaoa mwanamke mwingine pale ambaye ni huyo mama yetu wa kambo, akawa anaishi naye. Kwa hivyo mama wa kambo ndo alikuwa amebaki kwa boma wakati baba alikufa. Sisi tulienda kuishi kwingine. Kwa hiyo kuna mzee mwingine ni mjomba yangu, namuita mjomba manake ni clan moja na kina mamangu. Ni ukoo moja, ni Msomali mwenzake. Alisikia vile mamangu anapata shida na ni msichana wa kwao, yeye mwenyewe alikuwa ameoa pale. Bibi yake ni wa pale Marsabit. Kwa hivyo alikuja akapata habari vile mama anahangaika. Akaja akanunua shamba, akamjengea mama nyumba ya rumu mbili, aishi na sisi, na yeye alikuwa anafanya kazi Meru na anaishi Meru. Basi akatuacha hivyo akaondoka, akawa anakaa Meru, sisi tukalelewa kwa hiyo boma ya huyo mjombangu mpaka tulikuja tukapata fahamu. Basi baadaye wanakijiji, mashemeji, sasa baba zangu wadogo nini, waliingilia mpaka walimrudisha mama kwa boma ambayo ilikuwa ni yake. Baba alimdhulumu akamtoa, wakamrudisha mama. Mamangu wa kambo naye alienda kuolewa na mtu mwingine, akaanza maisha yake fresh mengine. Basi tulianza kupata shida tangu sasa hata baba alipokufa, mama naye aliamua kuachana na huyo mzee ambaye alikuwa amemuoa, akaamua kuishi tu na sisi peke yetu. Kwa hiyo mama alikuwa anafanya kila namna, kuuza kuni, kubeba maji kwa mgongo akienda kuuza, bora tutafutie mkate wa siku tuweze kula na tuende shule. Hivyo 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 hivyo. Kuna wakati mwingine sasa kulikuwa na jilali sana, ukame, kulikuwa na njaa, hakuna mtu anaweza akamsaidia mwenzake. Tangu mwanzo sisi hatuna hata mifugo, wacha mifugo, hata kuku hatukuwa nayo. Basi akaturudisha, alituacha pale pale. Akapata habari ya kuwa kuna ndugu zake wengine, miaka hiyo hakukuwa na simu. Alikuja akapata habari ya kuwa kuna ndugu zake wamekuja boda ya Kenya, sababu ni jamii ya kuhamahama. Wamekuja boda ya Kenya na Ethiopia hapo Moyale. Akaamua kwenda kuwaona, pengine atapata msaada ili aweze kutulea. Manake familia yake si familia ati pengine hawajiwezi, ni familia ambayo inajiweza kabisa.
Ni watu wako na mifugo yao, kama ni ngamia, ni mbuzi, ni ng'ombe wanazo kabisa. Alienda kuwatafuta ndugu zake, maanake alisikia kuna ndugu yake ambaye yuko Moyale ambaye ni tumbo moja na yeye. Mama alipoenda huko, nikabaki na sister yangu. Hapo nilikuwa na 12, 13 years hapo. Sister yangu naye sasa si ati mkubwa wangu vile, tumefuatana tu, amenipita na miaka 3. Kwa hivyo ananichukulia kama mimi ni mtoto wao mdogo, ananichunga akijua ni mtoto wao mdogo. Akaenda mama akakaa Moyale, na ndugu zake walikataa kumrudisha, kusema tu ule ukweli. Walimwambia alipotea tangu akiwa ni mdogo, na sasa hivi wamempata akiwa mzima, na kama ni watoto wako kwao, yeye mwenyewe ni mtoto wa mtu na anatesekea nchi ya watu. Kwa hivyo abaki na familia yake, sisi atuache tu, achane na story yetu na tusahau kabisa. Tukawa tunahangaika pale pale kijijini. Majirani nao wanatusaidia kama ni chakula, kama ni malazi, tunajirudisha tu kwa ile nyumba yetu, ingawaje si nyumba ya maana vile, naita tu ni nyumba, manake ni ndio kwetu. Nyumba yenyewe mlango ni mdogo, frame ya nyumba ni ndefu. Mtu anaweza akaingiza hata mkono, tunaweka tu kijiti chini, anatoa, anaingia, anafanya vile anataka, anatoka. Basi hapo nikiwa na miaka 13, kulikuwa na post ya maaskari karibu na kijijini kwetu. Hiyo post ni maaskari wanne wanaishi, maanake ni kapost tu, ni nyumba moja hivi, maaskari wanne ndo wanaishi. Kuna jamaa alikuwa ni askari, ni Mkalenjin, alikuwa na demu wake fulani hapo. Alikuwa ni huyo mwanamke wake sasa ni wa hapo kijijini kwetu. Hata tuko family friends sana, namuita dada, mpaka leo hii mimi namuita dada. Lakini huyo jamaa alikuwa anapitia hapo, anatuongelesha kama watoto, anatusalimia, manake hata kwa huyo bibi yake anatuona. Saa zingine hata tunaenda kudoea chakula pale, tunapewa chakula. Lakini kuna mama mwingine marehemu alikuwa anatusaidia sana. Kwa sasa ni marehemu. Tulikuwa majirani, nyumba yetu alafu nyumba yake. Naye alikuwa hana bwana, lakini ile imani alikuwa nayo, hawezi pika chakula bila sisi kula. Hata kama tumeenda kucheza, anahakikisha anatuita. Hata kama hatuko, anatuwekea, anahakikisha tumeoga, anahakikisha nywele anatufumua, anatusuka. Tunaenda shule, lunch ndo tunakula githeri shuleni. Jioni tukirudi, anahakikisha tumekula. Hata mama alikuwa akitumana chakula, anatupandishia gari, anatutumania chakula, kama ni unga amesaga nini nini, tunampatia huyo mama ndo anatupikia. Kwa hivyo huyo mama alikuwa amechukua majukumu yetu kabisa, Mwenyezi Mungu amrehemu. Anaitwa Amina Jibe. Hata kila nikienda mahali huwa namkumbuka. Anaitwa Amina Jibe. Basi tukawa tunaishi hivyo. Huyo jamaa alikuja siku ingine usiku. Mimi hapo sijaelewa, sister yangu sijui alitoka kufanya nini, maanake sote ni watoto, labda alienda kucheza ama yeye mwenyewe ndo alikuwa kama mama yangu, maanake labda alienda kutafuta maji ama kuni, akaniacha. Nilipatikana kwa nyumba peke yangu. Nakumbuka ilikuwa ni mchana, si siku ya shule, weekend. Jamaa alikuja, huyo askari, kama kawaida yake anakuja anatuchezesha hapo, anaenda. Siku alikuja akanipata nikiwa peke yangu kwa nyumba, alinishika kwa nguvu akanibaka nikiwa na miaka 13. Basi kuanzia hapo, maanake ni mara ya kwanza, ni jambo la kwanza, ni tendo la kwanza, liliniuma sana, nikasononeka sana, nikaumia sana, maanake yeye mwenyewe ni mtu mzima, mi ni mtoto. Basi nilikaa nikaugua kwa hiyo nyumba. Nikakaa wiki ya kwanza sijaenda shule, ya pili nimeanza kupata nafuu, nikaenda shule, lakini bado sitembei vizuri. Haya, hata kujihudumia mwenyewe, pengine kujisafisha nini sijui, karibu niozee kwa nyumba. Lakini hata sister yangu sikumwambia, maanake nilikuwa muoga sana. Mi tangu nikiwa mdogo nilikuwa muoga sana, muoga hata kiasi ya kuwa siwezi nikajieleza kwa mtu. Nikaja nikakaa na maumivu yangu kidogo. Baadaye Huyo mama ambaye alikuwa anatushughulikia alikuja akagundua hiyo story. Nilimweleza, hata alianza kulia sana na akawaambia hata marafiki wale wale ambao tunaelewana pale kijijini, wengi wakaanza kujua, lakini huyo jamaa kuanzia hapo alifanya ndio mila na desturi ya kwake, na akanifanya kama toy ya sex peke yake. Maanake hata siwezi nikasema ati tulipendana. Kama tulipendana, pengine kuna kitu ambao amenipatia nikaridhika. Hakuna kitu alinihonga, hakuna kitu alikuwa akinipatia, hakuna msaada nilikuwa nikipata kwake. Kwa hiyo alikuwa akinitumia tu kama bibi. Kuanzia hapo nikawa naendelea, anaendelea, nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Hasa hata mimi na mimi sasa nikaona ni jambo tu la kawaida. Nikiwa nafikisha 14 years, bado sijafikisha vizuri, hatukwenda sana, nilikuja nikashika ujauzito. Maana yake hata monthly period mimi sijaingia nikiwa kwetu, nilipitiliza na mimba. Ile kitu hata ilinifanya nijulikane ni tumbo langu limekuwa kubwa. Hata wanadamu pale kijijini walishangaa, na mpaka sasa hivi wenye wanajua hiyo story yangu wanashangaa na wanasikitika sana. Basi nilipoulizwa sikusema kwa majirani mpaka mamangu aliporudi. Aliporudi nikamweleza mamangu, kweli akasikia uchungu, akasononeka, akaanza kufuatilia haki na sheria. Akaenda hata kwa ofisi ya education, maana yake hata walimu walikuja kunitafuta. Nilipotea shuleni ghafla, walipojua mimi nilikuwa mjamzito, kuna wafadhili wengine walikuwa wanaitwa FHI, ndio nilikuwa nikisomeshwa nao. Maana yake hata uniform nilikuwa nikipewa na hiyo FHI, vitabu nini, nilikuwa na mfadhili. Walijaribu kufuatilia, waliingilia kesi yangu, wakasukuma hiyo kesi mpaka ilifika kwa mkubwa wa AP. Akaja akaitwa ofisini, akaulizwa, alijaribu kukana sana, lakini kulikuwa na hata mabarua, zile barua alikuwa akiniandikia mimi sikuwa najua kuzificha, nilikuwa naziweka tu kwa hiyo nyumba, nikazitoa. Kulikuwa na picha ingine tulipatana town siku ingine, akaniita akanipeleka kwa studio, kumbe Mungu ndo anaweka ushahidi. Tukapiga picha na yeye nikiwa mdogo sana. Hiyo picha nayo ilikuja ikaweka ushahidi. Hapo sasa ndo niliamini kumbe Mungu anafanya kazi yake kwa mpangilio wake. Alipiga picha na mimi. Sasa wakati alijaribu kunikana, maandishi ilikuwa yake ya barua. Picha ilionekana picha yangu kati mimi na yeye, mpaka alisema ati alinipata tu kwa barabara ndio aliniita tupige picha na yeye. Na kuna wale wasichana walikuja wakagundua hayo mambo na wakaona, maanake hata mimi hata akiniita sasa sina namna ya kukataa, na hawezi thubutu kuniona na mtu na aniache. Alikuwa akinifinya huku nikienda shule, tukipatana kwa barabara, kwa nini jana ulikuwa unasimama na fulani? Kwa nini jana ulikuwa unatembea na kina fulani? Sasa ni kama alikuwa na wivu na mimi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa muoga kutembea hata na watu wengine ama hata kuongea na wavulana hata wa shule. Nikiwa nimefanya registration ndio nifanye KCPE, mimba ndio hiyo. Sijafanya hata hiyo KCPE. Maanake wakati nilikuwa mjamzito, sijui ilikuwaje, nilikatazwa kufanya KCPE. Mpaka nimesikia hata mitihani yangu ililetwa ikawekwa juu ya meza. Kwa hivyo alipolazimishwa sana, alikubali kuwa ujauzito ni wake na atanihudumia na mimi niweze kurudi shule. Sasa sijui hapo ni kitu gani kilifanyika. Kuna mtoto wa familia mmoja, sitaki nimtaje, lakini alikuja akasema ati huyu kama amezaa ni mama, ina haja gani arudi shule? Angalia maisha yake na mtoto wake, na hata akili ya kulea mtoto saa hiyo sina. Sasa huo mzigo ulimwongezekea mama, watoto wake wawili plus na mjukuu wake. Sasa sote watatu tunalelewa na mama. Mamangu akabaki kuwa mlezi wa mtoto wangu na mimi, manake bado sina fahamu. Nakumbuka vizuri sana nilikuwa nikienda hata kucheza na wenzangu baada hata kujifungua. Hata huko kuzaa kwangu nilipata shida sana, sikuweza kupelekwa hospitali. Sina fahamu ya vile niseme pengine ati sitajifungua kwa nyumba mnipeleke hospitali. Kwa hivyo hata mkunga mwenye alinizalisha, tuseme tu niliumia sana. Manake miezi 5 mimi sikuwa naweza kukaa hivi kwa kiti ama hata kusimama. Mtoto alikuwa amesukuma kuanzia nyama za ndani, alikuwa mzito.
Akatoka na ule mwili wa ndani sasa na zile nyama za ndani mtoto alitoka nazo. Mimi nadhani watu wanazaa tu namna hiyo, sina habari, hata sijamuuliza mtu. Nimekaa namna hiyo hata karibu nioze. Baadaye ndo nilimwambia anti yangu, bibi ya mjomba sasa. Nikamwambia anti yangu, kuja unione vile mimi nakaa. Sasa ndo anti yangu alipiga kelele akasema, "Hoe, mtoto si ameumia. Usi nikupeleka hospitali." Mara wakabadilisha tu akili wakasema sasa huyu ni kumhudumia. Sasa hospitali tutampeleka aje, tuseme nini? Tumhudumie. Sasa inabidi wanachukua maji ya moto wananikanda nayo, wanasukuma sasa zile nyama wanarudisha ndani. Nikatibiwa tu kienyeji na maji ya moto na chumvi. Miezi 5 mimi nilikuwa nauguza jeraha, maanake nilipasuka kuanzia mbele mpaka nyuma. Miezi 5 mimi sasa siwezi nikambeba mtoto wangu hivi nikae naye chini hivi. Kwa hivyo namnyonyesha nikiwa nimelala, kukaa kitako ni shida. Baada ya hapo nilipoanza kupata nafuu, hata nikawa nacheza na watoto wenzangu. Nilikuwa nalilia mpaka hata maziwa ya mtoto. Mama akipewa namuuliza mama, mbona unampatia mtoto maziwa na mimi unipatie? Yaani wewe tangu mtoto azaliwe kwanza unampenda sana huyo mtoto, hata mimi hunijali. Niligundua kumbe nilikuwa na akili changa tu sana. Baadaye katika ile hali ya kumlea mtoto wangu, kulikuwa na msichana mwingine marehemu, rafiki yangu, akaniambia, sasa we ni mama, sisi pia ni wamama na tunalea watoto wetu na njia hii na hii na hii. Yeye mwenyewe alikuwa anafanya kazi ya nyumbani, kwa hivyo tafuta kazi ya nyumbani na wewe ufanye. Nikaenda kuajiriwa kazi ya nyumbani, nikajaribu kufanya, hakuna kazi mimi najua kufanya. Mimi ni last born wa mwenyewe. Isitoshe huyo mkubwa wangu amenidekeza, ananifanya kama mimi ambaye ni mtoto, hata sielewi kitu, hata sijajua kubandika hata sufuria juu ya moto, labda chai peke yake ndio najua kuchemsha. Basi nikaenda kufanya kazi ya watu, hata vyombo nikivyosha siving'arishi. Na kwetu zamani, labda unabandika githeri juu ya moto, ikiiva mnaweka mafuta, chumvi, mnakula. Kama ni ugali, ni mtu mzima mwenye nguvu zake ndio anasonga, maanake hata hiyo ugali inakuliwa na maziwa. Ndio maisha tuliishi. Kwa hiyo mimi hata hakuna mtu alikuwa ananikubalia niingie jikoni. Kwa hivyo nikawa sasa nafundishwa na huyo mama mwenye nilikuwa namfanyia kazi. Kanifundisha kazi kidogo kidogo, nikaanza kumfanyia kazi. Mtoto wangu alipofikisha miezi 5 hivi, miezi 6, 7, nimeanza kufunguka akili ya kwenda kufanya hata tu biashara, iwe ni kuuza tomato utu tudogo tudogo twa kienyeji. Ninachukua ushago napeleka town kwenda kuziuza. Katika hiyo hiyo hali ya maisha tulikuja tukapatana mjamaa mwingine ambaye naye alikuwa ni askari. Basi akaanza kuniongelesha nini, tukaanza kuelewana. Sasa hapo huyo nikamwambia ni kwenda kwa wazazi wangu. Maanake nilikuwa na mzazi mmoja nilimtuma tu kwa mamangu. Mamangu naye alisema kulingana na mila ya Kiborana ama desturi, inatakikana uende kwa babake mdogo, brother yake babake, yani brother ya babangu. Sasa akaenda kuniposa. Kweli ndugu zangu tuseme tu walifurahia, manake mimi dadao mdogo nilikuja nikashika mimba nikiwa nyumbani nikiwa mdogo. Huyo jamaa naye ndio huyo amenitelekeza akaenda transfer, nikawa nimebaki na mtoto, na sasa kuna mtu wa halali ambaye anajitokeza nataka kunioa. Hawakutaka hata kujua umri wangu, na mimi sasa hata sijakuwa mtu mzima vile, bado nilikuwa na 16 years. Akaniposa, akanioa. Transfer ilitokea, jamaa naye alipelekwa Tana River ambao ni kwao nyumbani. Tukaenda naye station inaitwa Buratana. Buratana tukaishi na yeye. Na yeye sasa baada ya kunipeleka kwao ndo niliona true colour yake. Mateso alinianzia tu nikiwa mjamzito. Mjamzito, kumbe kuna mwanamke na yeye alikuwa amemzalisha watoto wanne ambaye amemtelekeza na yeye. Kwa hivyo mimi sasa na mimi ni kama alinichukua bahati mbaya.
Bado akiwa na watoto. Kwa hivyo maisha hayakuwa rahisi. Kamshahara akipata anapeana kwa familia yake. Kwa vile mimi naweza kwa kambi sasa, anaenda anatafuta marupurupu kidogo kidogo nini nini, tunaishi namna hiyo hiyo. Hayakuwa rahisi vile. Na mimi hakuna jambo zito sana kwangu, manake si kutoka kwa maisha yenye pengine familia inajiweza ama nimelelewa vizuri. Kwa hivyo nilivumilia, nilivumilia, nikajifungua huyo mtoto nikiwa na miaka 17 wa kwake ambaye ni mvulana. Sasa mtoto wangu alipofikisha kama miezi 3, 4 hivi, akaanza kunitesa kabisa. Njaa ndo hiyo, mpaka atoke nje kutafuta. Maanake hata yule mwanamke naye hata kama walitelekezana, anadai nini, vyakula vya watoto na matumizi, pesa za matumizi. Na mshahara miaka hiyo ilikuwa ni pesa kidogo sana. Basi hawezi akamudu familia mbili. Mimi amenihesabia marupurupu tu, pengine hasa enda katafuta askari, kuna vile wanatafuta, atafute alete ndo nikule. Kama hajaenda kupata, mimi nashinda hivyo mpaka saa ile yeye atarudi, na sina ruhusa kwenda kukopa dukani. Basi ninakaa hivyo hivyo namngojea yeye, njaa ndio hiyo inaniuma. Na wakati alinioa nilikuwa nimemwacha msichana wangu kwa mama yangu. Sasa alisema yeye mwenyewe ataenda kumchukua msichana. Akapanda gari akaenda akaniletea mtoto wangu, manake nilimwambia siwezi nikaishi bila. Akaenda akaniletea. Nikiwa na sasa na hawa watoto wawili, nilikuwa nashinda njaa, mara akienda akitafuta ndio alete ndio niweze kula. Ikawa maisha yangu ni hiyo hiyo. Maisha yangu ni hiyo hiyo. Ninaishi namna hiyo hiyo na sina mahali pa kwenda zaidi na sijui kujitetea na wala hata hakuna simu kama saa hii pengine niseme ati wacha nimuombe fulani wangu pengine atanisaidia na mapeni. Hakuna. Mimi nakaa namna hiyo hiyo. Basi siku ingine nilikuja nikamuuliza, lakini wewe kama mimi ni bibi na dini inaruhusu kabisa, unaweza ukaoa wawili hata watatu hata wanne kama una uwezo, mbona hunihudumii kama vile unawahudumia na wale wengine? Mbona hunihudumii vile unamhudumia na yule mwingine na watoto wake? Akawa sasa kwa mwezi alikuwa ananipatia shilingi 800. Hiyo 800 ndio chakula, ndio pampers ya huyu mtoto. Na nikienda nikipata hizo pesa, at least hata unga ulikuwa bei rahisi, nafanya shopping pengine ya kama 1 week kama 2 weeks hivi. Hapo mbele mbele najipanga kama kawaida, nimezoea, nikaishi hivyo. Sasa baada ya hapo hakuwa ananiacha hata, alikuwa akinitandika sana. Siwezi jaribu kumuuliza kitu, ananipiga sana. Siwezi jaribu kusema kitu, ananipiga sana. Nikawa kila siku mimi natoroka. Akaja akanibandika jina yule mwanamke wazimu. Sina wazimu, labda yale makofi yake alikuwa akinipiga ndio labda amenichanganya akili na hiyo stress yake. Si kunipiga ananipiga, si kuniweka na njaa ananiweka. Kwa hivyo yale mateso yake labda ndio yaniharibu akili, lakini sina wazimu mimi. Lakini ni kila siku mimi naonekana niko chini ya basi ama niko stage ya gari naomba lift ili nipotelee tu. Lakini ile jina alikuja akanipatia ni yule mwanamke wazimu. Siko wazimu. Ni ile hali alikuwa akiniweka ilikuwa inanisukuma kila siku mimi natoroka. Mwanamume mwenyewe ndio anakaa ni ananicolonize. Amenipata na mtoto naye amenizalisha mtoto, na kwa vile sidhani kama alitoa kitu kwetu, hakunigharamia. Kwa hivyo alikuwa akinitumia vile anataka, hata mapenzi alikuwa akinilazimisha. Nilikuja alinipatia shida siku ingine akanisumbua sana mpaka alinitandika usiku, akanitoa kwa nyumba yake usiku saa 4 ya usiku. Ilibidi nimewachukua watoto wangu, sijawahi waacha watoto wangu hata dakika moja nyuma. Nimechukua watoto wangu, aka kasichana na huyu mvulana ambaye nimemzalia. Nikaenda nikaingia nao misituni, manake kambi yenyewe iko reserve huko na town yenyewe iko mbali, na kwenda huko na hawa watoto usiku ni mbali, na barabarani hakuna stima, hakuna stima kama saa hii, kulikuwa na giza. Sasa ilibidi tu nitoke huko.
Kuna irrigation scheme. Nimetoka kwa gate na panya, yani si kwa gate, panya route. Nimetoka na panya route ingine, nikavuka side ya kanali ya maji, nikaingia kwa misitu, nikalala na watoto wangu mpaka asubuhi. Kufika asubuhi, mimi sijalala. Maanake huko kuna mpaka hata wanyama wa kutambaa chini kama nyoka, hata chatu wako. Kwa hivyo mimi nilikaa macho nikiwachunga watoto wangu, ndio niliwafinika finika nguo kidogo, nikawalalisha. Nikalala mpaka asubuhi. Asubuhi nikawatoa watoto kwa barabara, ndio niende nikachukue bagi yangu. Sijui alisikia kuna mama anaelekea bili ya maziwa ya mtoto. Alinipata kwa barabara akienda kwa kambi, akauliza kwa nini Rukia anakaa, kwa nini mama watoto anakaa kwa barabara? Akamuuliza huyo jamaa. Akaambia oh, yuko huko, yeye akanifuata. Alikuja akanitandika, akaniambia nipatie mtoto wangu. Huyu wako ni wa kike. Songa naye mbele. Enda kapiga umalaya na yeye. Kwa hivyo ilibidi sasa nimchukue yule wangu wa kike, nikasema acha niende na yeye. Lakini huyu wa kwake ni mdogo, ana miezi 5. Nilishindwa nitamwacha namna gani? Nikasema acha nimchukue mtoto wangu nitoke naye. Kama ni kutoka naye ninatoka na wote, hakuna yule ambaye si wake, yule ambaye si wangu. Wa kwanza ni wangu na huyu wa pili pia ni wangu. Maanake yeye hakuna mahali alienda kuzaa ama hakuna mahali alibeba mimba. Nakumbuka vizuri sana nilikuwa na nguo ya maroon, skati ya velvet. Hiyo velvet iliraruka kabisa, maanake aliniburuta chini akiwa nimenishikilia miguu yote miwili hivi. Na nilikuwa na mtoto kwa mgongo, ilibidi sasa nimzungushie mbele hivi asiangukie nyuma. Akiwa ananivuruta chini kama wheelbarrow hivi ama mkokoteni. Nikashikilia huyo mtoto hivi akiwa na 5 months. Hata aliumia. Nikachubuka mpaka makalio. Sasa kuna brother yangu ambaye ni first born ya baba yangu, alikuwa anaishi Mombasa. Ni askari wa polisi na yeye. Nikasema acha niende kwa ndugu yangu. Maanake wakati wa shida ndio mtu kwa anamkumbuka mtu wake wa karibu. Nikapanda, nikaomba lift. Gari ya kwanza ilinipita, maanake sina pesa kupandia. Basi ya pili ilinipita, huko basi zikipita kama tatu hivi hakuna basi zingine, labda utegeshe tu malori. Niliomba lift ya lori, nikabebwa. Na sasa wakati aliniambia nisonge na mtoto wangu mbele, nilimwambia nilikuwa nimemwachia mamangu. Wewe ndio ulienda kumchukua. Kwa hivyo hata huyu hata akikufa familia inajua kama wewe ndio uko naye. Utabaki na yeye pia. Alikuwa na 2 years and a half. Yule mwingine alikuwa na 5 months. Nikawaacha hivyo manake amenipiga sana, ameniumiza hata siwezi nikakaa kitako. Nimechubuka mpaka makalio. Nikaomba hiyo lift, tulipatana na jamaa ambaye tunaongea lugha moja, Msomali, kabila kina mamangu. Tukatoka na yeye. Akanifikisha mpaka Mombasa jioni yake. Nikamtafuta brother yangu. Kwanza huyo mzee mwenyewe alifanya vizuri, akanipeleka mpaka kwa hiyo kambi. Akanitafutia brother yangu. Hakumuona, bahati mzuri nikapatana na mzee mwingine, nilisikia ni wa Marsabit, kumbe ni baba ya msichana mwingine tulisoma naye. Tulikuwa tunasoma naye. Kwa hivyo hata mimi ni kama ni baba yangu tu, akanipokea. Akasema kama yuko kwangu, huyu hana shida, ni sawa na mtoto wangu na nitamfikisha mpaka kwa brother yake, kweli ni brother yake. Akadhibitisha kuwa atanifikisha, nikapewa kwa hiyo mikono salama. Huyo mzee akaondoka. Naye huyo mzee sasa, huyo ambaye alinipokea ambaye ni askari pia, alinishika tu mkono vizuri, akaenda kunikabidhi brother yangu penye anafanya anaishi. Sehemu nyingine huko Mombasa kunaitwa Taru. Akanipeleka huko, nikabaki na brother yangu. Nilishindwa kukaa chini. Nilikuwa wifi yangu sister ndo alikuwa na duka. Aliniambia kaa chini, siwezi kaa chini. Ni nini nimeanza kulia? Sasa yeye mwenyewe anashangaa. Aliniacha nikiwa mjamzito. Mtoto ameenda wapi? Ama mtoto ndo amekufa ama nina nini? Ninavuja matiti alikuwa anavuja maziwa. Anashangaa huyu ana nini amefurafura matiti na maziwa yanamwagika na hana huyo mtoto mchanga ambaye alimzaa juzi.
Na kwani kulifanyika, alishindwa kuniuliza mpaka aliwaita wasichana wengine majirani hapo wa mama waniuliza. Sasa nilianza kupasua kilio, nikamwambia jamaa vile amenifanya mpaka hata siwezi kaa chini, nikainua nguo juu nikamwonyesha wifi yangu. Wifi yangu na hakuna simu kama saa hii, akamngojea brother yangu alipokuja jioni akamwambia sister yako unajua yuko namna hii namna hii namna hii. Sasa brother yangu akaniambia wewe sasa mbele yangu huna uchi. Unazaliwa na kuangalia. Nimekuogesha, nimekusuka mpaka nywele. Nilikuwa nakufunga hata mgongoni nikitwanga mahindi. Vua hizo nguo nionyeshe kwanza unakaaje. Nikavua nguo nikainua nguo juu hivi nikamuonyesha. Alisikitika sana. Akasema kweli huyu jamaa atamkaza kisheria, atamuuliza na atafuatilia haki. Sasa brother yangu naye alisema ataulizia na atafuatilia vizuri sana. Nilikaa kwa brother yangu wiki 3 nikiwa sina habari na watoto wangu. Matiti yaliniuma mpaka alikuja akaganda tu maziwa yakapona. Mtoto wangu amesahau kunyonya. Nilimdhulumu huyo mtoto, sijui kama hata Mungu atanisamea. Maanake mtoto wangu alikosa kunyonya akiwa na 5 months. Maanake nimenyang'anywa na baba yake. Nikakaa namna hiyo mpaka mtoto alisahau kunyonya. Alimchukua yule mtoto akampelekea huyo bibi yake. Kwa hivyo huyo bibi ndo alikuwa anamfunga mgongoni, mtoto amenisahau, hata afya yake ilianza kuzoroteka, alianza kuzoroteka mpaka alikuja kaisha akabaki tu na ngozi na nyama peke yake na nini na mifupa peke yake, maana yake hata lishe ya maana hana. Hakuna mtu anamhudumia. Wakati nilienda nilimpata, yani alikuwa na pumzi peke yake. Nikampata mtoto alikuwa na hali ngumu sana. Na mimi akili ya maana kusema ati pengine huyu mtoto anahitaji lishe bora nini nini, hapana, sijui. Nilikuwa niking'ang'ana kumpeleka hospitali. Mambo mengine hata niliambiwa ni mambo ya kishirikina, maana yake nasikia hata huyo mtoto alikuja akarogwa. Maana yake kule kuugua kwake alikuwa ameugua sana mpaka hata nyanya yake mwenyewe, nyanya kumzaa huyo baba, alianza kuingilia, akaanza kumpatia hata madawa nini, vilishindikana. Lakini bahati ya Mwenyezi Mungu, mimi na akili tu yangu kidogo nikasema huyu mtoto labda nikienda naye kwetu kwa mama yangu atapona. Na ilibidi nifanye namna hiyo. Nilimchukua mtoto wangu na yule wa kwanza nikafanya kutoroka kwao. Baada ya mtoto wangu hata afya yake ilikuwa imezoroteka, plus na hizo shida zangu, hana lishe bora, mimi mwenyewe ndio nateseka. Baada ya brother yangu kunirudisha sasa, ndio nikamchukua hawa watoto wangu wote wawili nikatoroka nikaenda kwa mama yangu. Mama naye alimtibu mtoto kienyeji. Alikuja akapewa mafuta ya kondoo, nakumbuka vizuri sana, na dawa nyingine ya kienyeji. Mtoto alianza kuharisha uchafu wa kila aina kila aina, mpaka alianza kurecover. Alikuwa amefikisha hata miaka 3 bado hajatembea. Akaja akatembea. Wakati mtoto wa miaka 3 ni mtoto mkubwa, anafaa hata kucheza na kuongea. Mtoto wangu alikuwa tu ni mfupa na ngozi zimeshikana. Licha ya yote hata njaa ilikuwa inamtesa. Na bwana siwezi jaribu kusema kitu kwake, ni kunizabua makofi ama ni kunitandika vibaya sana. Kwa huu mwili wangu nimejaa maalama zake. Basi mamangu akamhudumia tangu mwanzo, ameshazoea mimi nikizaa namletea. Kwa hivyo sasa ni amezoea. Akawa namlea huyo mtoto, tunalelewa na mimi pia sasa nimeanza kufunguka akili, nimekuwa mtu mzima. Kwa hivyo hata mimi najua kutafuta. Iwe ni kibarua ya shamba naenda kulima, kupalilia, kupanda ninafanya. Mtu akiniambia kuja unifulie nguo namfulia, bora tu nipate tu kitu kidogo kwenda kuwapatia watoto wangu, at least hata walianza kukua binadamu. Maana hata bili ya maziwa nilikuwa nikiwanunulia. Baba hana huduma nao, na miaka hiyo sikuwa na ID. Baadaye nilikuja nikapata kitambulisho, yeye mwenyewe ndo alinikatia kitambulisho. Akanibembeleza, akanirai, tukarudiana. Tuliporudiana sasa ndo nilianza kando na hiyo mateso. Si kupigwa. Yeye mwenyewe ni mtu wa wanawake. Na akipata wanawake kwanza anasahau kama ana familia nyumbani. Mimi ndio nimejiingiza katika ile kazi ya mikono mikono, kama kwao wanaenda kukata, kuna miti ya kutengeneza mikeka inaitwa pongoo. Wanaenda kukata hiyo mikeka nini ya kutengeneza mikeka, na mimi naenda kujifundisha na wanawake wengine, hata wananisaidia, wanajua shida zangu, alafu wanajua bwana hana huduma na mimi, kwa hivyo wananisaidia hata kunitengenezea, manake mimi sijui, mimi ni mgeni. Wananisaidia hivyo hivyo. Wamama hasa wamenishika, wameniingiza kwa ile laini yao. Kile kidogo mimi napata na wahudumia watoto wangu, hata mimi at least napata leso ya kujifunga, dira moja hivi najinunulia.
Nikaishi hivyo, nikasahau bwana, kama nimeletwa na mwanaume hapo nimesahau, hata stori za bwana nimesahau. Siku ingine sasa ndo alitoka kwenye alitoka karibu mwaka moja na kumbe pesa alikuwa akimtumia jamaa mwingine askari wa kwao anifikishie, manake sikuwa na kitambulisho. Uone saa zingine anatumia pesa zangu. Kwa hivyo ananipatia wakati anajisikia kunipatia. Kama hajisikii kunipatia hizo pesa zinaenda namna hiyo hiyo. Na hata walikuja wakakosana huyo jamaa, kwa nini hizo pesa hakuwa ananipatia? Mimi sielewi, sijui na sina simu wala hata nikimpata na hii line leo, kesho yake anahakikisha na mamake na babake alikuwa anaongea nao. Lakini leo nikimpata na hii line, kesho yake anabadilisha line nyingine. Kwa hivyo hakuwa anataka hata nijue penye yeye anafanya kazi. Hakuwa anataka mimi nijue penye yeye anafanya kazi ama simu yake nipate. Nilikuwa nakaa namna hiyo hiyo. Na kwao hata nikisema naenda mahali, unajua ni sehemu kumezingirwa na mto. Mto Tana umewazunguka hivi. Kwa hivyo inakaa ni kama island fulani. Nikitaka kutoka nje ya hiyo mji mpaka niingie kwenye mdau, na wenye wanavukisha kwa maji hapo bado ni kabila yake. Lazima waniulize ninaenda wapi, kufanya nini, kama bwana amejua ndio aweze kunivukisha. Na saidio, kuna Wasomali hata nikipata shida wananisaidia. Maanake hata nikienda huko kuna wale wananipatia unga wa watoto, kuna wale wananipatia kama ni mahindi wa Somali hawakuli, lakini mimi naenda kusagia watoto wangu wanakula ugali. Wengine wanachukua unga ngano wananipatia mafuta nini, wanajua mimi ni msichana na ninapata shida, wananisaidia. Ile jamii nilikuwa naishi nao Wardei na Wasomali wa ng'ambo, sisi tunawaita Abdalla. Hao Abdalla nao walikuwa wakinisaidia kwa sababu nikienda tu hivi walikuwa wakinisaidia, si chakula, hata nguo za mwili. Kwa hivyo hata nilikuwa nikienda kujitafutia huko. Maanake hata nikisema ninafanya kibarua wananiambia wewe pumzika, wewe msichana wetu, wewe kaa. Wanaambiana kijijini, huyu analeta unga, huyu analeta sukari, huyu analeta nini, wananiletea kila kitu, alafu mimi nabeba jioni tu. Hata wananipatia mpaka hata pesa ya pikipiki. Ninaenda nakula hata wiki moja ama wiki mbili na watoto wangu. Nikawa naishi maisha kama hayo. Lakini sasa katika hiyo hiyo hali imekuwa ni mazoea. Nilikuja nikazaa wa pili wa kwake, wa tatu. Nikiwa na ujauzito wa mimba ya mtoto wa nne, alikuja kuongeza mwanamke mwingine tena. Dini inamruhusu, sijakataa. Lakini dini hata kama inamruhusu haijasema wale ambao ulikuwa nao wa kwanza unawatelekeza na kuwaacha tu ukiwaachia shida. Hata kwa dini ni makosa. Alikuwa akiniacha pale na watoto wangu, yeye ameenda kuoa. Sasa amesahau kama na familia. Mpaka mimi sasa maisha yangu ni yale yale ya kuenda kuombaomba, ya kwenda kwa Wasomali. Nikisema nataka nifanye tu kibarua, ananiambia hapana, wewe wacha tukusaidie, wananisaidia. Hivyo ndio vile nilikuwa nikiwalisha watoto wangu. Sasa na huo ujauzito sikuwa naweza kutembea, na wale watoto bado walikuwa ni wadogo. First born alikuwa standard 1 ama alikuwa standard 2, msichana wangu mkubwa. Wa pili ndo alikuwa anaanza nursery. Mimi nilikuwa na mimba ya mtoto wa nne. Wakati alioa, nakumbuka vizuri sana, mimi nilikuwa nikitwanga mahindi, hiyo hiyo mahindi nilipewa na Wasomali ndio nawabandikia watoto wangu juu ya moto. Iwe na mafuta isiwe na mafuta, iwe na maharagwe isiwe na maharagwe, bora tu watoto wangu wamekula. Baba watoto wangu alikuwa amefanya harusi Malindi kwa hall. Alifanya harusi akamkodishia bibi yake nyumba hapo Kisauni, nyumba tu ya self vizuri sana, self contained, na alikuwa hana huduma na hawa watoto wangu. Basi nikaja nikapata habari, nikasema wacha niende kwa kadhi, huyo mtu ataniacha ama ataniangalia vizuri na watoto. Nilipoenda Mombasa kwa kadhi, akanibembeleza nisifike kwa kadhi, akanibembeleza kunionyesha huyo mwanamke, akaniuliza kama naweza nikatoa vita, nikamwambia siwezi nikatoa vita, maanake mimi mwenyewe nilikuwa mjamzito, hata sikuwa najiweza. Nikamwambia twende ukanionyeshe. Na wakati aliponionyesha huyo mwanamke penye anakaa, kulikuwa na shemeji yangu mkubwa pale na shemeji mdogo ambaye ni mtoto wa mamake wa kambo. Wenyewe wanajuana, mimi mwenyewe ndio sikuwa na habari. Nilipoenda kumuuliza akaniambia, sasa wewe umekaribishwa, umekula, sema asanti. Walikuwa wamepika mchele tena pishori, Kwa mimi nilikuwa natwanga mahindi na ni ya kupewa na Wasomali. Mpaka nimechubuka mikono, manake kwetu sijawahi twanga mahindi. Hata wenye wanaona pengine wanajua vizuri sana mimi nimetendekezwa na mama na sister yangu. Sijawahi shika hata kinu hivi, mimi natumwa tumwa tu kazi kidogo kidogo. Lakini nimetwanga mahindi mpaka nimechubuka mikono. Nikauliza, nyinyi mnakula pishori hapa na mimi nateseka na watoto wako, nikiomba omba mahindi wakinipatia. Ananiambia hiyo ni kidogo, ni kionjo. Haya ni sawa, haina shida. Hasira ikanipanda, nikasema heri huyu mtu leo aniue. Nikasimama kupigana, hata kama sina nguvu, nilikuwa na roho. Kujaribu kupigana, bwanangu alikuja akanisukuma hivi. Amenizuia mimi nisipigane na bibi yake. Kwa hivyo amenishika hivi, akanisukuma chini hivi, alinitupa. Kwa hivyo kunitupa na mimba yangu ya miezi 7, nimeenda na makalio chini. Nikaumia hii backbone sehemu ya chini hivi kwa makalio. Nikaumia. Hapo ndo nilipasuka tumbo kwa ndani mpaka sasa niko na hiyo damage, hiyo alama niko nayo mpaka sasa, maana yake sijashona, maana yake ninahitaji kupelekwa hospitali nifanyiwe surgery na ishonwe. Lakini bado sijafanyiwa. Hako kwa nafasi mpaka saa hii. Kwanza nikiwa mjamzito inaonekana, ama nikule nishibe inaonekana. Maanake kitu kama utumbo hivi ama mara hivi. Nikishiba sana ama nishike ujauzito huwa inaingia. Kwa hivyo hako kanafasi kanaonekana mpaka saa hii. Hapa juu niko na hiyo alama mpaka saa hii. Si alama, kidonda yenye imepasuka, nimepasuka kwa tumbo ndani. Nilijaribu kwenda kumshtaki hata kwa station ya polisi, lakini maaskari wanalaliana. Huwezi ukapata haki kama unaenda kumshtaki askari ati kwa station ya polisi, mnaambiwa muende mkaelewane kienyeji, yani kinyumbani. Maana yake hiyo ni domestic. Mwende mkaelewane nyinyi wawili, wewe na mama watoto ama wewe na baba watoto, mjue vile mtasuluhisha. Kwa hivyo hata Panadol hakunipatia. Mimi niliangalia hivi, hii maisha sasa kichapo kimezidi. Hivi nimeumia, hivi mimi ni mjamzito, hana huduma na watoto wake. Wacha nijirudishe kwa mamangu. Ikawa ni mazoea sasa, mimi kila wakati nabebana na watoto wangu najirudisha kwa mamangu. Mama naye anahangaika na sisi, mara mimi ndo nahangaika na hawa watoto. Ikawa sasa mimi na mama yangu majukumu ya kuwalea hawa watoto imetuvaa sisi wawili. Mara yeye, mara mimi, tukisaidiana, mama anapita hii, mimi napita hii, mara tunatembea na yeye. Iwe ni kwenda kufanya vibarua, iwe ni kwenda kuomba, iwe ni kwenda kufanya nini, mimi na yeye, hata kama ni pipa tunachokora na yeye, tunafanya kila namna ili kuweka tu hawa watoto wawe hai na kusoma. Basi niliangalia hivi, nikaja nikajifungua. Kwanza akaniambia, wewe kama huyo mtoto wangu kweli wa halali, hata Mwenyezi Mungu hatakujalia ujifungue vizuri. Utakufa na hiyo mimba, hautazaa vizuri. Na mimi nikamwambia yule Mungu namuomba kama kweli ni wa haki na ukweli, na aitike na afanye venye wewe unataka. Mimi najua atanisikiliza, na mwenye ako na hiyo simu pengine atamuonyesha, na hiyo kama Mwenyezi Mungu nimemwekea uongo, Mwenyezi Mungu ananiona. Na mimi nikamwambia haya basi, mimi mwenye namuomba naamini ni Mungu, Mwenyezi Mungu wa ukweli na haki, atanisaidia na atanifungua salama. Maana yake sidhani kama kuna mahali nimekukosea. Mimi sijawahi kukudhulumu, wewe ndo unanidhulumu, lakini hakuna majina bwanangu hajanibandika. Aliwahi niambia hata mimi hawa watoto ni kama si wake. Mimi nashangaa mwaka huu niko na mimba, mwaka ule mwingine nimezaa, mwaka huu hata sinyonyeshi sana mtoto, mwaka ule mwingine nimeshika mimba, mwaka ule mwingine mimi nimezaa. Hiyo nafasi ya kwenda kuhanyahanya mimi napata saa ngapi? Hawa wenyewe napitia nao maisha magumu sana. Hiyo raha ya kufanya hiyo starehe ninatoa wapi? Hiyo starehe mimi natoa wapi? Kwa hivyo amenibandika majina mengi sana. Alikuwa ameniambia hata mimi nahanya hanya huko, wakati yeye mwenyewe labda hata kama ni kuhanya yeye ndo amesababisha, manake ananiacha hata kwa muda mrefu, anaenda anafanya shughuli zake, hata kama ni kuoa anaenda anaoa. Mimi naye tunaweza kata miezi 8, mwaka mzima hatuonani. Basi katika hayo hayo maisha mimi nimejirudisha kwetu, nikawa na wale watoto wangu, bado hajasema ameniacha. Dini inaruhusu hata kama amesema hajaniacha na ananihudumia, iwe ni kidogo ni kikubwa, ama hata anihudumii, ati kulingana na sheria ya Kiislamu, kama yeye hajasema amenipa talaka ama ameniacha, kwa hivyo mimi bado ni bibi yake. Baada ya huyo mtoto huyo watano, wa fifth born wa kwangu, mtoto wangu wa tano, Lakini kwake ni mtoto wa nne. Akanifuata penye nilikuwa, akanibembeleza sana, alikuwa anafanya kazi Mpeketoni, akaniitia huko Mpeketoni, kuja tuongee vile watoto wataishi. Maana yake hata first born ameanza ku mimi mwenyewe maisha kama hiyo hayo niliyapitia ya kuwa marojei, mara kwa mama, mara kwa sasa huyo mtoto wangu naye alijitoa Marsabit akapanda gari akaenda mpaka huko. Sasa akawa ameanza kuzunguka zunguka akiwa ni mdogo sana. Marsabit amejitoa akajirudisha kwa babake ambaye amemlea. Babake mwenye amemlea naye hana majukumu na wake tu ambao aliwazaa. Yeye hana haja naye hasa. Kwa hivyo alikuwa akienda kilala mahali tu hata haijulikana analala wapi. Mimi naweza nikasema ati amesababishiwa na njaa ama amesababishiwa na ukosefu wa mahali pa kulala ama matunzo mazuri, na kwetu ameshindwa kukaa na mimi akajirudisha huko. Manake hata zile shida za Marsabit yeye hajazoea. Akajirudisha huko, akaja akapatana na jamaa mvulana tu wa shule, akampachika mimba, naye akazaa akiwa na 14 years. Kwa hivyo aliniambia hawa watoto wanaanza kupotea, hebu rudi tuongee habari ya watoto tuweze kuwalea watoto vizuri. Sijakata tamaa, nilienda kwake kama kawaida yake, akanilazimisha mapenzi. Manake mimi naye hakuna kukaa na kuongea na kuelewana. Yeye ni peaceful, niwe nimetaka sijataka, yeye ni kunishika tu. Nikaja nikapachika, akanipatia mimba hiyo Mpeketoni. Usiku hiyo moja ndio nimelala kwake, asubuhi hata nimeamka nikalia sana. Kumbe kutoka pale mimi nilitoka nikiwa mjamzito, na mimi sijajua na yeye alijua. Na baada ya kujigundua kwa mimi niko mjamzito, sijamwambia yeye, nilinyamaza. Kumbe mwenyewe alikuwa anahesabu miezi yake vizuri sana, amehesabu siku zake vizuri, akajua mimi ni mjamzito. Akaja akapata habari ya kuwa mimi ni mjamzito. Aliniona kwa, yani alisikia na watu ambao wanamjua yeye, ambao wananijua na mimi, wakamwambia Rukia, unajua ni mjamzito? Akasema nilijua alitoka na ujauzito hapo. Na mimi sasa siku nyingine alinifuata mpaka hapa Nairobi. Maana yake nilikuwa nakaa Eastleigh. Kuna mwanamke mwingine rafiki yangu sana anaitwa Winnie, hata sasa ni rafiki yangu, hata nikipata shida huwa namkimbilia sana. Alikuwa anatengeneza njugu, kwa hivyo anatengeneza njugu nyingi sana na karanga njugu. Mimi naenda kumsaidia hizo njugu kufunga funga ama kuchagua chagua, kutoa toa uchafu ama kubambua. Basi kwa siku alikuwa akinilipa 300. Ndio ninajisaidia nazo hizo 300, ndio nalipa room, manake nilikuwa nikiishi kwa lodging, nalipa lodging, lakini huyo mwanamke ndo anatusimamia mpaka lunch. Hapo hapo kile kidogo napata bado nawatumania watoto wangu, manake watoto walikuwa nakaa, nilimwachia na yeye tena, niliwachukua watoto nikaenda nikamtupia tena watoto. Walikaa naye 5 months. Penye mimi niliwaacha ushago ya kwao, na yeye aliwaacha pale pale, akarudi kazi Mpeketoni. Kurudi Mpeketoni watoto wakawa wanapitia shida. Nyumba yenyewe ni kama kiwanja, hakuna kitanda ndani, kila kitu iliporwa wakati nilirudi kwetu. Hakuna kitanda ndani, hakuna mattress ndani, hawana chakula, wote ni wadogo. Huko kwao ni misituni. Saa zingine wanashikwa na usingizi hapo nje wanalala, majirani wakaanza kunililia sana. Rukia, hujawahi waacha watoto wako, kila mahali unakwanga nao. Rukia, umeteseka nao wa kutosha. Kwani Rukia umefanywa nini ama umefanyika nini? Umeamua kuwatupa watoto, unataka kuwakosa na siku moja?
Kwa kweli Rukia ameweza kutupea part 1 ya maisha yake. Je, uko tayari kuweza kuisikiza na kuiona part 2 yake Rukia? Basi make sure kwamba umesubscribe, umelike, umecomment na kisha baadaye make sure tu una share show iweze kuwafikia vijana wengi pale mitaa ya mabanda Kenya na hadi kule nje ya nchi yetu ya Kenya. Basi kama uko na matangazo, tukukaribisha kwenye Tales by Titus. Uko na nafasi kuweza kuweka matangazo yako ya kibiashara.